Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya mamake Wema Sepetu bwana kufanya interview na Maimartha na kusema kwamba hampendi Whozu na atafanya juu chini Whozu aweze kuondoka pale kwa Wema Sepetu. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi baada ya mama wa Wema Sepetu kuwa amesema hivi.
Whozu ataondoka tu.
We.
Whozu ataondoka tu. Mimi nakwambia ataondoka tu, bado wavumilie kidogo, ataondoka tu. Simtaki,
Wewe.
simtaki naye, mi simtaki huyo mwenyekiti. Atampa mwanangu maradhi, alafu sasa sio kwamba anampenda Wema, anampenda Wema kwa yake ya mwendee, umenielewa?
Ndio.
Anampenda Wema kwa yake ya mwendee, lakini sio kijana ambaye anategemea kuwa na future na Wema. Hana. Angekuwa na future na Wema angeshafika nyumbani, lakini atakuja kwa nani? Atakuja kwa nani? Mimi nitakuwa nimbembeleze, niwe nambembeleza yeye ni nani? Mi simpendi yule kijana, aondoke zake tu, simpendi.
So hivyo ndivyo ambavyo mamake Wema Sepetu bwana ameweza kuzungumza. Sasa huyu akaja akasema huyu mama kama mamangu kanyoka, hana unafiki. Huyu akaja akasema sio kama mama, kwamba sio kama mama dada. Huyu akasema kwamba huyu mama naye kila mwanaume wa Wema Sepetu hampendi, hata Diamond Platnumz alikuwaga hampendi. Kwa sababu kwamba kwa Diamond sio kama alikuwa hampendi. Alisema Mondi hampendi Wema Sepetu, anataka nyota ya Wema Sepetu, akishaipata ataachana naye. Kwa sababu kwamba cha msingi Wema Sepetu ana moyo wake kwamba cha msingi Wema Sepetu moyo wake umempenda Baba Lola. Yakasa kwamba ila wazazi wengine bwana, sasa mapenzi ya mtoto we mzazi unaingilia ili iweje? Mbona sisi hatukuingilia mapenzi yao mpaka walipotupata sisi. Anasema so mama Wema please I think it twice mom. Yakasa pia kwamba true and fact, yani Wema Sepetu ana kwamba ahishusha sana na huyu jamaa. Hao walikuwa wanaonyesha kwamba anajishusha sana na huyu jamaa. Haya. Yakasa kwamba haya ndo mambo sasa, kwa sababu kwamba ikifika wakati inabidi mzazi amwachie mtoto wake wa kike uhuru wa kuamua kuhusu maisha yake. Kwa sababu kwamba mama Wema Sepetu bwana, hapana, mapenzi hayaingiliwi. Yakasa pia kwamba ataondoka kiustaarabu jamani, basi msimroge jamaa, anabadilika anaelekea uchizini jamani, muoneeni huruma. Yakasa kwamba huyu Wema Sepetu ana nini sasa hivi ambacho Whozu anahitaji sasa hivi Wema Sepetu kwamba sasa wewe humpendi aje nyumbani kufanya nini? So huyu hapa anasema kwamba kama mama hampendi Whozu, yani aje aende nyumbani kufanya nini? Huyu akaja akasema kwamba si ndo hapo sasa. Hata Wema Sepetu alivyokuwa na Diamond Platnumz, mama alikuwa anafanya interviews hivi hivi za kusema hapendi kabisa Diamond Platnumz awe na mwanae. Alikuwa anasema familia ya Diamond Platnumz inaiba nyota ya mwanae. Yakasema kwamba hawa wazazi wa mastaa bwana, jamani, wangeachia kidogo na wazazi wasiojulikana nao wajulikane. Ka mbona wanahekaheka sana hivi? Anasema hampendi na anajifunika shuka moja na mwanao. Yakasema kwamba safi sana Whozu. Anasema kwamba Kamganda Wema Sepetu anaboa, kwamba safi sana Whozu, Kamganda Wema Sepetu anaboa sana, amefifisha nyota ya madam. Sasa hivi sijui anaonekanaje. Wema Sepetu shtuka dada, shtuka sweetheart. Anasema kwamba shtuka Wema Sepetu, tunakupenda. Hiko kiWhozu cha nini? Wema Sepetu, remember your sweetheart. Please achia hiko kiWhozu kiondoke please. Wema Sepetu, Wema Sepetu please. Baby achia huyo choko na attitude za kijinga hazi kupendezi kabisa, kwamba hakupendezi kabisa, hamuendani. Yakaza kwamba hata kabla hajawa na Whozu nyote ilikuwa ishashushwa na kina Idris Rutani, kina future husband. Kwa Diamond Platnumz mlisemaje hivi anamshusha Wema Sepetu nyota, sasa hivi mnajuta.